Sasa mme wangu ndio kwanza umefika na tayari waenda, nikuelewe vipi?
Sasa shida nini kwani? Mimi niko biashara bwana.
Shida? Una biashara gani kwa mfano?
Wewe shida yako nini? Wewe si wewe kule.
Nala, navaa.
Uvai. Sasa shida ni nini?
Ngoja nikuulize. Ulipokuwa mtu wa kwetu nilikuwa uchi ama nilikuwa nimekonda sijakula?
Kwa hiyo ndo watakaje yani? Kwa sababu mimi
Sikufuata chakula kwenye nyumba yako, wasikia wewe? Sikufuata chakula. Kwa hivyo nijibidishe kama mwanamume.
Kujibidisha sasa ni vipi? Kama ni chakula nakuletea, nguo nakununulia, kila kitu wapata kwa mfano.
Hata mimi nikitaka nitaenda huko nje na ninunue nguo na ninunue chakula na nile. Kwa hivyo sijapata chakula kwa hii nyumba yako.
Kwa hivyo utakuwa twabishana sio? Mimi nikitoka nawe watoka sio?
Hapo ndio shida yako iko. Kwa sababu kila nikijaribu kukwambia wajifanya kama ndio nitoka nasari leo uelewi chochote.
Mimi nakwambia ule ukweli wangu. Mimi kila kitu nakufanyia, si uridhike tu.
Kwa hivyo kwenye hii nyumba mimi ni jijio lako tu, ukija waliangalia utoke uende zako.
Sasa fanya hivi, acha mimi niende mihangaiko alafu mimi nikirudi tutaongea, sawa?
Kafanya mihangaiko yako na mimi pia natoka niende nikatafute nitafanya nipate haki yangu kama mwanamke wa hii nyumba.
Poa. Ona kwa maskani si.
Ndiza kiasi.
Sio moshi mwanangu. Hivi mwanangu kitu kichwani cha sema kwa semaje huko?
Kaki kufuli mwanangu.
Au sio?
Vipi huko?
Uko ya machato kanga zingine huko.
Sio. Anga zipi hizo mwanangu?
Kazi zingine mtawakata hapo mwanangu, lakini da. Lakini ngoja pige bosi mwingine hapa anasema leta mzigo.
Mzigo kwa mazuri ama ni vipi?
Usijali. Sio leo mimi mishemishe zangu sibahatishi.
Au sio?
Utapata kitu kingine kikali kinaletwa na bosi mwanangu.
Shwari, shwari, yote utataka.
Basi haina. Leta basi. Halo Dingi.
Yes, hello.
Ha? Mimi niko fresh tu. Ule mzigo leta ushaisha sasa, sijui wapiga mahesabu gani.
Yeah. Yeah. Haraka sana iwezekanavyo.
Kwa utaleta. Basi fanya hivyo kwa sababu da watu huko wanaboeka mbaya mzee, hawana steam.
Tupatane pale.
Ah, fresh. Haina noma bosi.
Mwambie asicheleweshe.
Tufanye kama ilivyopangwa. Mzigo tayari nitakuwa nimefikisha pale. Sawa? Sawa, sawa.
Leta hizo. Basi unajua vipi? Acha nipike danga zingine hapo alafu baadaye ndo nirudi zangu mageto. Wewe si mind utachekeana mwanangu. Unajua zetu ni zile zile tubahatishi.
Kule mimi niko hapa mwanangu.
Fresh mwanangu, wewe vinga.
Nadhani mzigo uko kamili. Sasa nisikilize kwa makini. Kila kitu nataka kiende sawa.
Sawa boss.
Vinginevyo tusije tukalaumiana.
Sawa boss. Nakuelewa.
Unaweza ukaenda.
Yaani kila siku kuibiwa ibiwa bwana, itakuwaje hivi? Hey, mzee wa mtaa.
Yes, ndugu yangu.
Mbona watu wanaibiwa ibiwa? Mimi nimetoka huko sasa nimeibiwa tayari bwana. Eh?
Hiyo swala nalisikia lakini sijapata ripoti. Ndio sasa unanijia ripoti ya kuwa kuna wizi. Nini?
Kwani utakuwa hujui hapa area vile ambayo inaendelea location yako?
Sawa, nakubali location yangu ndio, lakini sijapata ripoti ya kuwa watu wanaibiwa. Nafanya kusikia na sijakuja kuambiwa. Madamu ushaniambia, mimi nitaliandika, alafu nitatafuta wale maafisa zangu watalifanyia kazi hilo swala.
Yaani mtu anakushika kabisa hivi anakunindia, alafu baadaye mtu anachukua kila kitu. Vipi utakuwa vipi wewe mzee?
Pole ndugu yangu, pole pole.
Eh?
Najua hiyo swala ni kubwa kweli, na pia wewe najua kwamba umeibiwa na una hasira.
Wewe kama wewe hutashikilia hiyo swala, mimi pia nitachukua uamuzi wangu.
Sasa hiyo swala ndio.
Maana wewe mzee unaonekana unakula pesa za watu.
Ngoja nitalishughulikia hiyo swala.
Oya, oya. Utapitaji wa ONYO' uko na njaa, rudi mwanangu, vipi wewe? Wewe kaa kuja mwanangu. Hivi utapitaji wa ONYO' uko na njaa mwanangu. Toa mwanangu. Toa mwanangu, toa. Nini mwanangu? Oh, wanitishia. Mwanangu. Toa buda.
Tuliza, tuliza mzee. Tulia, tuliza mzee, tuliza, tuliza mzee.
Wewe mzee mwanangu.
Yaani kila siku nikikuuliza kazi yako, kazi yako huniambia, kumbe kazi yako ni ile.
Wewe nilikwambiaje wewe? Wewe ushaanza kunifuatilia paka kazi zangu sio?
Yaani mume wangu, watu wakitafuta kazi za kufanya kwa hii dunia, wewe ulikosa mpaka uende kufanya watu wenyewe wafanya vitu kama vile.
Lakini bora unakula.
Sasa kwa taarifa yako, utabaki wewe na hiyo kazi yako na ile nyumba lako humu ndani.
Ah, mke wangu.
Nisikize, mimi kwetu siku wa mtu wala sikufukuzwa. Utabaki kama wewe nyumba yako peke yako.
Tuliza basi tutayaongea.
Kama unataka kuongea na mimi, nifuate kwetu na uje na wazee wa kwenu wote, usinisumbue.
Fresh tu kama ushaamua, lakini ujue bado nitakufuata tu hivyo hivyo kwenu. Sisi ndo wale wale wabaya. Kwa ukijua wewe kama kula wewe unaleta maringo sio? Pole tu utakuja ongea huko huko na wazee.
Ah, sikimbie, sikimbie bwana, sikimbie. Sikimbie kijana, sikimbie.
Mwenyekiti bwana.
Niambie, niambie.
Salama, afadhali nimekuona bwana.
Karibu, karibu.
Shukrani sana.
Ha? Mimi nilikuwa naelekea kule kwa maafisa, una matatizo gani pengine?
Matatizo ni hayo, mimi nilikuwa nikuje nikuangalie tu kama vipi umeshaenda kule bado, maana mimi bado wananisumbua wale watu.
Ulikuwa unaelekea wapi sasa wewe mwenyewe mwana?
Mimi nilikuwa naelekea kwako sasa hii.
Kweli? Basi Mungu ni mwema kweli. Maana sasa hivi unavyoniona, mimi nilikuwa naelekea huko kwa maofisa. Nikatoa hizo ripoti nizipeleka, lakini sasa hii ni ya mwisho. Kama nitapeleka hata hii simu naona ni yeye huko ananipigia.
Itakuwa vizuri sana maana huu mtaa wao vijana wananisumbua, sijui kama ni mimi peke yangu hebu kuna wengine.
Kwa hivyo ndio. Kwa hilo usiwe na wasiwasi, kuna wengine hata nipata ripoti, ndio maana unavyoona hivi natoka hivi, huu mguu ulikuwa waelekea kwa maofisa. Kwa hivyo hilo swala ni kama leo ndio litakuwa ni mwisho.
Shukrani bwana mwenyekiti.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Hayo majukumu tekeleza kama wewe ndio mzee wa kijiji hapa, kila kitu ili watu wawe na imani hapa.
Sawa ndugu yangu, mimi nakuhakikishia hilo swala nitalifanyia kazi na hao watu kiwezekana kuwa leo watawekwa mbaroni.
Sawa sawa mwenyekiti.
Asante.
Sasa wewe endelea kushughulikia hiyo jambo. Kisha mimi nilikuwa naenda kwa mwenyekiti, lakini itabidi ni
Karibu sana.
Habari ya mkubwa?
Nashukuru.
Salama.
Mm. Mhm.
Mimi nimekuja na malalamishi kama mzee wa kijiji hiki.
Mm.
Kila masaa huwa na ripoti nazipata kwamba kuna watoto wanasumbua sana mtaa.
Mm. Wewe ndio uleta ile kesi ya wakati ule kijana ameporwa?
Ndiyo. Sasa saa hii nilikuwa kama siko serious sana kwa sababu hao jamaa wananisumbua. Wasema daily wakiingia mtaa wakichelewa saa 3, saa 4, saa 5 wanapigwa mangeta, wanapokonywa vitu vyao.
Mm.
Sasa kama mzee wa kijiji nikaamua niletee malalamishi kwa maafisa nione kama nitapata msaada gani katika hii mtaa wangu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nimeona nifike hapo ofisini kwenu nimuelezee kama ofisa wa polisi. Sijui swala hili utachukulia vipi mkubwa?
Tatizo lako hivi sasa naona linaelekea kwa sababu nishatuma vijana wangu wale wanaendelea kufanya hiyo kazi.
Ndio.
La kuanzia sasa muda mfupi nitakupatia majibu. Acha nimuite kijana wangu atupatie majibu kamili.
Ndio.
Sawa sawa?
Na umewatuma lini? Kwa sababu sijawahi ku.
Muda mfupi kuanzia sasa nitakuwa nishakamilisha kazi yako.
Okay. Oh, okay.
Nitamuita kijana wangu ndio swala tutalishughulikia sasa hivi.
Ah. Okay.
Wewe usitie shaka.
Sawa basi, nimeshukuru kwa kusikia hiyo kwa sababu huu mtaa ushakuwa ni mtaa mbaya.
Sawa? Mm. Sawa.
Kwa hivyo mimi nashukuru bwana, acha mimi niende.
Sawa sawa. Hapana. Pale Mangisi.
Naam afande.
Kuja mara moja. Kuna kazi nimekutuma naona sasa hivi hujatekeleza. Kesi za vijana mtaani wamezidi. Vijana wanabaka watu na pora watu. Hiyo kazi ndio kutuma imetekeleza?
Kuhusu hilo afande, naomba nijitetee.
Sikiliza, mimi hakuna kujitetea. Naomba ufanye hiyo kazi mara moja. Tena kuanzia sasa hivi sitaki kukuona. Nakupa muda wa masaa 24 wewe hujafanya hiyo kazi. Tumeelewana? Tumeelewana?
Asante afande.
Sikilizeni kwa makini. Kwa katika kazi yangu sipendi masiara. Hili kila siku nawaambia. Hivi mnaweza niambia kwamba ni ujinga gani mliofanya mpaka sasa hivi mmekuja eti mnaleta mzigo ukiwa hivyo?
Lakini bosi,
Hakuna cha lakini. Tayari wewe mwenyewe unajua nikishakupa mzigo baada ya wiki 2 unaleta pesa. Wewe unaniambia lakini. Lakini nini?
Basi sina kufanyia tu bosi. Ama kuna mahali kulienda hera.
Huu si muda wa maswali. Nisikilizeni kwa makini. Endapo mtaendelea kuleta masiara, basi sina budi ya kuwafukuza kwenye genge langu. Umesikia?
Bosi, lakini
Hey, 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 hey. Tulia kama ulipo. Tulia kama ulipo.
Tulia kama ulipo.
Hapo hapo. Wewe. Kazi yenu kuuza mihadarati, si ndio? Mmeharibu mtaa sana nyinyi. Si ndio? Ondoka.
Toka. Toka.
Wewe nani? Naleta masiara katika kazi.
Twende.
Leta masiara katika kazi. Twende. Wewe shika huko, twende. Shika huko. Wewe kazi yenu nyinyi ni kufanya vitu vya ajabu ajabu, si ndio? Sawa sawa tu tumeelewa. Angalia, tutaenda ongelea polisi. Tutaenda ongelea polisi. Wewe twende nao hapana. Hakuna kushindana na polisi.